Jumapili hii wakazi wa Mombasa nchini Kenya wameshuhudia show kabambe kabisa kutoka kwa wasanii wa wapendao kama vile Masauti pamoja na Tanasha Donna na wasanii wengine. Inavyoonekana ni kwamba gavana wa Mombasa ameandaa shughuli kwa ajili ya kuwaburudisha wakazi wa Mombasa, na kwa kipindi kirefu sana bila shaka walikuwa wamemiss show kama hizi, kwa sababu kama ambavyo unafahamu Kenya bado curfew na lockdown zinaendelea, lakini Mombasa bila shaka nao wameona basi utaogopa hili janga mpaka lini. Naona sasa wao pia wameamua kuburudika kama hivi ambavyo unaona nyomi lililokuwepo katika show hii ambayo iliandaliwa na Governor Hassan Joho. Sasa walioperform miongoni mwao ni pamoja na Tanasha ambaye kwake hii ni show yake kubwa ya kwanza tangu aanze muziki. Unakumbuka aliperform kidogo kwenye uzinduzi wa EP yake ya Donatella, lakini hajawahi kuperform stadium watu wengi kama hivi. Kwa hii imekuwa ni show yake ya kwanza kubwa, na kiukweli ameshukuru mno kwa sababu amepokea shangwe la kutosha. Katika picha hizi unaona akiwa amesimama akizungumza na mashabiki, ameandika Mombasa, I love you and huge thanks to our governor Ali Hassan Joho na kila kitu anachokifanya kujenga taifa letu, and not to mention all he does to support our Kenyan entertainment industry. Unaona hii picha jinsi ambavyo shangwe linavyoonekana, lakini ameweka hizi video sasa kuonesha jinsi ambavyo alikuwa anashangiliwa. Na katika hizi video ameandika first time ever big stage performance, performed for a smaller audience but never this big. Alhamdulillah. Was nervous but the Mombasa love was amazing and what I said about Mombasa I meant it. Nawapenda tena sana, 001 for life. Anachosema tu ni kwamba hii ilikuwa ni performance yake kubwa ya kwanza. Amewahi kutumbuiza katika umati mdogo lakini sio mkubwa kama hivi. Ndio maana nashukuru, anasema mwanzoni alikuwa na wasiwasi, lakini mapenzi na upendo kutoka kwa watu wa Mombasa vimempa moyo na amefurahi sana. Kwa hiyo anasema alichokisema kuhusu Mombasa kwamba anawapenda amemaanisha. Na naona hapa watu wamempongeza kama vile Hamisa Mobetto amemwambia superstar. Naona hapa Nandy pia ameweka emoji za moto. Vile vile naona hapa Stanley Eno, huyu ni rapper wa Cameroon, anasema si Tanasha jumping. Kwa hiyo wengi hapa wamempongeza kwa sababu kama alivyosema hii ni performance yake kubwa ya kwanza katika career yake. Hebu sikiliza ile shangwe ambalo alipewa.
Hold up, DJ. Hold up, DJ. Nawapenda sana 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 watu wangu wa Mombasa. Najua kwa nini? Hakuna sehemu yoyote hapa nchini Kenya ambayo napata support kubwa kama hapa Mombasa.
Kwa upande wake Masauti naye ameshare video hii kama ambavyo unaona Mombasa inampenda sana. Amezongwa na mashabiki ambao kila mmoja anataka walau apate picha naye. Na katika hizi video Masauti ameandika, Mombasa kweli nimeamini mcheza kwao hutuzwa. The love you have shown me is just unbelievable. Singekosa kuaga kama vile mmenifuata na kunyonjesha love nilipokuwa naondoka. Nawapenda sana, ndio maana hata nilipokuwa naondoka ilikuwa lazima niwaage. Hope we do this again one more time. 001 is Masauti and Masauti is 001. Good night, see you soon my people. Thanks my governor Joho. Kwa hiyo waona hapa namna ambavyo naye anazongwa. Hebu tazama hizi video.
Oye, kidogo hapa tena nisaidiane hapa. Oye, kidogo hapa.
Sawa Masauti. Kwenye gari Masauti. Kia ndani Masauti. Watu wa gari nyuma kabisa baba.
Oye, kidogo hapa.
Kwa hiyo wa Mombasa wamefurahi sana performance hizi. Sijui wengine walioperform ni kina nani mliopo Mombasa, hebu tuelezeni. Na hii ilikuwa ni show ya nini? Governor Joho ameandaa kwa ajili gani? Ningependa nijue kutoka kwa watu wa Mombasa, wana SNS wa Mombasa, mtueleze vizuri tuweze kujua pia ilikuwa ni kwa ajili gani, ama ilikuwa tu ni show ya kawaida Governor ameandaa kwa ajili ya kuburudisha wakazi wa Mombasa. Lakini pia ni kina nani tofauti na Masauti pamoja na Tanasha waliotumbuiza kwenye tamasha hili. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.